Karibu Mr. Jusam Online TV. Ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante.
Karibu tena katika darasa la mahusiano. Na katika mahusiano leo nimekuletea mambo ambayo ukiyafahamu, ukiyajua, utaongeza upendo katika mahusiano yako, na kama upendo utakuwepo pale, basi siku zote furaha itapatikana na maisha yataendelea namna hivyo. Lakini usipoyafahamu mambo haya inakuwa kinyume chake, kwa maana ya penzi linakuwa na changamoto, usaliti, maumivu na kadhalika. Sasa mambo gani hayo ambayo ukiyajua basi mpenzi wako atakupenda kupitiliza? Ni haya hapa yafuatayo. Jambo la kwanza, ukitambua nafasi ya mme au mke katika hayo mahusiano yako. Yani wewe mwanamme kutambua nafasi ya mkeo, kwamba mke wako, mpenzi wako ana nafasi gani kwako, hilo ni jambo kubwa sana. Na vile vile wewe binti kutambua kwamba mme wangu ana nafasi gani katika maisha yangu ya mahusiano, hilo ni jambo kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu usipotambua nafasi ya mme, maana yake itafika hatua utamdharau, utamjibu unavyotaka, utafanya vile ambavyo wewe unataka, akikuelekeza vitu fulani uache wewe utavifanya. Kwa hiyo utaishi naye tu kwa sababu ushajua da, hili jamaa linanipenda sana, hili jamaa liko hivi, basi chochote nitakachokifanya kwake kitakuwa hakina shida. Lakini kumbe ndivyo unavyo bomoa maisha yako hayo ya mahusiano. Kwa hiyo lazima umfahamu mpenzi wako ana nafasi gani kwako. Lakini wewe mwanamume vile vile lazima utambue nafasi ya mwanamke ambaye upo naye. Uko na mwanamke, lakini huyo mwanamke naye ni binadamu, ana hisia, anahitaji upendo, anahitaji kubembelezwa, anahitaji umtimizie yale ambayo anapenda, anahitaji umshirikishe, lakini anahitaji utambue nafasi yake kama mama, kama mwanamke, hivyo umpatie heshima yake. Ikikosekana hiyo, maana yake ni kwamba upendo unaanza kuwa na changamoto ndani yake. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza la kulifahamu, nafasi ya mpenzi wako katika maisha yako. Lakini jambo la pili, ukijua thamani ya muda katika mahusiano yako, basi upendo utakuwepo pale siku zote. Muda. Mwenzi wako anapenda kuona mambo yakitokea kwa wakati. Ulimwahidi kitu fulani, anapenda kitokee kwa wakati. Ulisema utafanya kitu fulani, anapenda akione kwa wakati. Ulisema utaenda jambo fulani, utalitenda jambo fulani, yale ambayo unayapenda na unamweleza na anapenda kuyasikia kutoka kwako, basi afanye kwa wakati. Muda. Unapompotezea mtu muda, maana yake ni kwamba unamuumiza. Unamuumiza kwa sababu unamtoa katika yale malengo ambayo yeye amekuwa tayari ameshayaweka. Kwamba baada ya muda fulani napenda niingie katika ndoa. Baada ya muda fulani napenda niitwe mama fulani. Baada ya muda fulani napenda niitwe baba fulani. Sasa inapotokea unaweka vikwazo, mizungusho na kupoteza muda, maana yake unaanza kuondoa upendo wewe mwenyewe. Na upendo ukishaondoka kurudisha ni kazi sana. Kazi sana sana sana. Kuna watu wanaomba misamaha kila siku warudiane na wenzi wao, lakini misamaha ile inajibiwa kinafiki, kwa maana upendo hamna, ila anakubalia tu muweze kufanya ngono, muweze kufanya vitu fulani, lakini ile upendo kama zamani wa kuweka malengo unakuwa haupo tena. Kwa hiyo tuepuke sana kupotezeana muda. Inauma, inatesa na inaharibu mahusiano mengi. Lakini jambo la tatu, kumheshimu na kumjali. Kama utajua namna gani ya kumheshimu na kumjali mpenzi wako, basi utakuwa umefanikiwa kutengeneza upendo. Heshima, umheshimu alivyo, lugha unayotumia, vazi unalovaa, namna unavyo behave kwake ukiwa naye, jinsi unavyopokea maneno ambayo anakueleza. Wakati mwingine heshima haimaanishi tu kumtukana mtu. Ninapokueleza tu jambo fulani, bwana sipendi ufanye kitu fulani, kinanichukiza sana, hebu acha.
Ukawa unakirudia ukifanya hiko kitu, maana yake tayari sio heshima, ni dharau. Nimekuamrisha ufanye jambo fulani, jambo zuri, liache, hutaki, ni dharau. Kwa hiyo heshima ni uwanja mpana sana. Unapomheshimu mpenzi wako na watu wa jamii yake, hiyo ni heshima. Na usije ukasema tu mimi namheshimu tu mpenzi wangu, lakini hao wengine ndugu zake si nani hawatajijua wenyewe, kwa sababu wao hawajanioa, hawajakuoa. Sawa, hawajakuoa, lakini huyo mwanamume kumemkuta akiwa na miaka 20 na ngapi, 20 na ngapi, 30 na ngapi, ana maisha yake. Ujue hayo maisha yake kuna watu walimtengenezea hayo maisha. Kuna wazazi walimlea wakamsomesha akapata kazi, wewe ukamkuta na kazi yake na maisha yake mazuri tu, alafu unamheshimu sana mume wako, unasahau kuwaheshimu pia watu ambao wamemfanya huyo mume wako awe na maisha hayo. Wewe utakuwa ni chizi wa kwanza duniani. Kwa hiyo pointi ni kwamba unapomheshimu mume wako, heshimu wazazi wake, heshimu ndugu zake, heshimu wadogo zake. Yoyote yule ambaye anakwambia huyu ni ndugu yangu, huyu ni rafiki yangu, huyu ni baba yangu, mheshimu sana. Wewe unaweza ukamdharau rafiki yake ukasema huyu si rafiki yake tu, si mume wangu, shemeji yangu, kwani ana nini? Lakini kumbe huyo rafiki yake ndio ameparticipate mazingira makubwa sana ya kumfanya huyo unayemuita mme afike hapo alipo. Hawezi kuambia yote, kwa sababu wanaume sisi tunapenda sana kuficha yale ambayo yanatia aibu kwetu. Akikwambia bwana, nilienda kumuomba rafiki yangu 10,000 ili tusongeshe maisha leo humu ndani, utamchukuliaje? Utamdharau? Inawezekana ukatengeneza dharau, na ndio maana hakwambii hela wakati mwingine ameipata wapi, lakini kaipata katika mazingira magumu sana. Sasa hebu tengeneza heshima, itakusaidia sana. Lakini pia mjali, pale unapoona na huzuni, tengeneza furaha yake, na unapoona na furaha basi izidishe hiyo furaha iweze kudumu siku zote. Hilo ni jambo la tatu kama sio la nne. Lakini jambo lingine, hakikisha kwamba unajitoa na kumpenda mpenzi wako bila sababu. Kujitoa katika mahusiano, lazima ujitoe ndugu yangu, kwa sababu utakutana na changamoto nyingi. Usipojitoa kuvumilia, mahusiano yatavunjika. Usipojitoa kutengeneza subira katika moyo, katika yale magumu ambayo mnapitia, hilo penzi litavunjika. Lakini usipojitoa katika kutatua changamoto za mpenzi wako ambazo ziko ndani ya uwezo wako, hilo penzi litavunjika. Litavunjika. Mwenzi wako anapopitia changamoto na ukaona changamoto zile unaweza kuzibeba, zibebe, zitatue, maisha yataendelea kuwa mazuri. Lakini unapozitatua changamoto hizi, unapombeba, usije ukaweka matarajio makubwa ambayo yatakufanya kesho uumie zaidi pindi yanapotokea matokeo mabaya. Na ndio huko tunasema kupenda bila sababu. Usije ukasema da, nimempenda Ali bwana kwa sababu da, yaani ukimwomba tu hela na kupatia hela, matumizi safi, kila kitu safi, yaani nimempendea hiko tu. Nimempenda bwana Juma kwa sababu da, yule jamaa ni very handsome, mzuri, mtanashati. Da, kwa hiko tu nimempendea. Nimempenda bwana Aisha kwa sababu ni binti fulani hivi ambaye da, nikiomba kitu fulani tu ananigaia, nikifanya kitu fulani hivi ananipa. Bado sio upendo. Jiulize tu kwamba huyo Aisha siku moja akikosa hela upendo utaendelea? Huyo Juma mtanashati, isipo siku maisha akampiga nguo safi zile akakosa, utanashati ukapotea, je, utaendelea kumpenda? Ukiona utaendelea kumpenda, basi huo tunaita ni pure love, unconditional love, yani upendo bila sababu. Umempenda tu jinsi alivyo, sio kwa pesa zake, sio kwa utanashati wake, sio kwa nini, kwa sababu hivyo vitu vinapita. Sio siku zote tunapata pesa. Umempendea pesa, kesho pesa zimeondoka, je, maisha yatakuwaje? Upendo utaisha. Basi ujue hapo bado haujapenda. Kwa hiyo tujifunze kuwapenda wenzi wetu unconditionally, lakini pia tujitoe katika namna ambavyo tunaona ni sawa na itawafanya wapenzi wetu wajivunie kuwa na sisi. Lakini jambo la mwisho, mapenzi yatakuwa mazuri kama utaijua nafasi ya Mungu katika mahusiano yenu. Ukiona upo katika mahusiano ambayo Hamjawahi hata kuzungumzia umungu, ucha Mungu. Hamjawahi hata kwenda kwenye ibada pamoja, hata kwa simu tu, upo wapi? Mimi najiandaa kwenda msikitini saizi, na mimi najiandaa kwenda msikitini saizi. Haya, jiandae twenzetu. Mpo maeneo tofauti, lakini ule muda wa ibada mnakumbushana, huyu anaenda msikitini kwenye sehemu yake na huyu anaenda msikitini sehemu yake. Ni kama ni Christians, muda wa kanisani ule asubuhi mnaamshana, mnajiandaa pamoja. Ushajiandaa? Ya, nimejiandaa. Umependeza? Ya, nimependeza. Hebu jipige basi picha nikuone. Napiga pale picha, namtumia mpenzi wako jinsi ambavyo umependeza siku hiyo, naye anakutumia, wao, kweli Jumapili ya leo umependeza. Mnasifiana pale, mnaenda kanisani. Mpo mbali, lakini mmeshiriki ibada pamoja, mmejiandaa kwa pamoja, mmemaliza kujiandaa, mkavaa pamoja, mkatumia na picha, mkaenda katika kushiriki ibada pamoja. Kama mpo karibu, ni vizuri mnakutana kabisa, mnakaa benchi moja, mnamsikiliza pale mhubiri. Sisi tofauti kwa Waislamu tuko tofauti kidogo, lakini bado mnaweza mkaenda pamoja, kwa sababu Uislamu huko tunatofautiana. Wa kike wanaswali chumba chao na wa kiume chumba chao, lakini hiyo sio sababu ya kuwafunga nyinyi mkaenda kufanya ibada msikiti mmoja. Mnaenda mnafanya ibada, maisha yanaendelea. Kwa hiyo pointi ni kwamba mahusiano ambayo yana kanuni za Mungu ndani yake ni rahisi sana kufikia malengo. Kinyume cha hapo, ukiona mahusiano yenu hayapitii sheria za Mungu, maana yake ni kwamba yanapitia sheria za shetani. Mtazini sana, mtaongopa sana, mtasalitiana sana, na penzi litakufa sana, maisha yataishia hapo. Kwa hiyo ifike hatua tutambue kuna nafasi ya Mungu katika mahusiano kuanzia uchumba hadi ndoa. Yaani kuna watu wanasema da, mimi nikiingia katika ndoa da nitaswali, nitasali, nitaishi katika misingi ya ucha Mungu. Wewe anza katika uchumba. Anza huo ucha Mungu katika uchumba. Kwa sababu ukisema uisubiri ndoa, huko kwenye uchumba unapitia ushetani, hiyo ndoa haitakuja, na ikija itakuwa ni ile ndoa ya kudumu leo, kesho imevunjika. Walionielewa wamenielewa vizuri, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kusubscribe katika channel hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Asanteni na niwatakie siku njema.